Jasusi yupo kwa ajili ya maslahi ya wananchi.
Si ndio huyo litamkuta jambo na ninyi wote mnahusika.
Litamkutaje? Jasusi anaombewa dua na Yanga yote. Yanga yote namwombea dua, tumemfunika jasusi na dua.
Haiwezekani.
Na tunakwambia tuna mpango wa kumuokotesha jasusi. Ila tumuokoteshi physical.
Lini?
Ni muamala tu. Na tutatumia namba ya rafiki yake.
Mtatumia namba Kwa nini namba ya rafiki yake?
Mjui, yani Si ili msimjue.
Tutangaza kama mnamuokotesha.
Tunamuokotesha, tunatumia namba nyingine, alafu mwisho wa siku ile namba tunang'ata, tunatupa line.
Mmejipanga kufanya ubaya.
Yani Tuko walitangaza wenyewe kama unakumbuka, kupitia msemaji wao kaka yangu yule Ahmed Ally. Alisemaga mwenyewe, nakumbuka kuna interview yake. Sisi tuna kila taarifa inayofanyika hapo, ubaya ubaya tu sasa hivi. Sisi tunachukua kila taarifa kutoka hapo.
Wanasema ubaya ubwela.
Ehe, ubaya ubwela. Tukawaambia nyinyi ndio mnajifanyia ubaya ubwela. Yaani kwamba nyinyi kazi yenu kuifanyia figisu, kuifanyia fitna Yanga Afrika mnayaweza? Tukawauliza. Walivyosema tunayaweza, tukawaambia bwana haina noma. Tukakaa tu kamati yetu ya masimango. Eh bwana, hapa inabidi tumtafute jasusi. Uzuri jasusi bwana akasema mshahara kule mdogo. Kwa mkipanda dau nikiwa naokota mishahara Mshahara mdogo kule.
Sports mshahara mdogo.
Kwa hiyo tukamwambia ina shida, tutakulipa mara mbili ya mshahara na bado tutakuokotesha bosi wako kuanzia leo ni semaji. Jasusi akasema wow. Unaambiwa jasusi, yani akiwa na jambo, akituma message akiona haijablutikiwa, roho inamuuma mpaka anaandika, mbona unachelewa?
Mimi taarifa.
Tu mimi nakupa taarifa mapema, mbona unachelewa kuzipandisha? Jasusi ana hamu. Jasusi anaitendea haki kazi yake.
Bwana, na ile picha ya mwenyekiti ile.
Ah, ile picha rafiki yangu hatari. Yaani kama una uwezo aloge picha.
Inawezekana hivi kuroga picha?
Yule hali alogeki. Waloge tu ile picha kama wanaweza. Maana yule hali tumemfunika kwa dua nyingi. Tumemfunika kwa dua. Unajua sisi tunajikabidhisha kwa Mungu na ndio maana tunatoa sadaka, tunafanya charity, tunafikia walemavu, watu wenye uhitaji, tunachangia damu. Ndio maana sisi tunajifunika, sawa, kwa Mungu. Tunajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wao wanaenda upande wa pili, ndio shida. Sasa shetani hajawahi kushinda mbele ya Mungu. Hiko ndo ambacho hawakijui. Kwa waendelee na ushetani, sisi tunaendelea kwa Mungu wetu.